E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto, wanamuita fashion killer. Chochote ambacho anakivaa basi Hamisa anapendeza kweli kweli. Hapa alikuwa akifanya tangazo la simu zake za Infinix ambazo tunafahamu ni balozi wa Infinix. So hapa alikuwa akifanya tangazo kwamba hata umeme ukikata, jamani, unaweza ukatumia simu yako na nini kumilikia mambo yakawa shwari. Sasa jinsi ambavyo alikuwa amevaa watu wamemsifia kweli kweli, wanamuita fashion killer. Hata katika mavazi fulani hivi ya kawaida bado Hamisa Mobetto anakuwa anapendeza kweli kweli. Bado Hamisa Mobetto anakuwa anapendeza kweli kweli. Leo bwana niko naye hapa mwanadada Hamisa Mobetto kwenye page yake hii ya Instagram. Na hii ni video ambayo Hamisa Mobetto kaiposti na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezee mwana 2gether. Kama huyu hapa anasema nampenda sana huyu dada mimi jamani, kaweka kama emoji ya makopa. Nampenda sana huyu dada jamani, akaweka ma emoji ya makopa. Huyu anasema nasemaje huyu? Anasema hapo kwenye kutunza chaji hapo. Hapo kwenye kutunza chaji hapo kweli kabisa. Hiyo simu ni baba lao, haina haja ya power bank. Hamisa, gauni la papo na nimepata sasa, nasubiri tarehe tu. Hamisa Mobetto, gauni la papo nimepata sasa, nasubiri tarehe tu. Huyu anajiita Sweetie Jobberry. Mama Mobetto akacheka kweli kweli akasema ewa, kwa sasa kwamba my beautiful sister, I love you so much. Akaweka emoji ya makopa. Huyu anasema naomba hilo gauni jamani, Hamisa Mobetto. Ya, huyu anasema Hamisa hata akivaa kawaida tu anapendeza jamani. Do. Akaweka emoji ya makopa kwamba bwana Hamisa hata gauni la kawaida. Hao ndo wanasikiaga ile kuwa mtu ana damu ya nguo. Mtu ana damu ya nguo. Hamisa ni moja kati ya watu sasa hawa ambao wana damu ya nguo. Huyu anasema Hamisa kweli wewe unatumia Infinix kweli? Watu wanahisi kuwa labda anatangaza tu lakini hatumii hiyo simu, anatumia zake iPhone. Huyu anasema homa ya jiji, sawa mrembo wetu, weka emoji ya makopa. Anasema noma sana, umependeza sana Hamisa, love you so much, akaweka emoji ya makopa. Huyu anasema love you, akaweka emoji ya makopa pia. Huyu hapa anasemaje huyo? Anasema mrembo tunakupenda sana, kaweka emoji ya makopa. Huyu anasema kuwa dada yangu uongo huo jamani. So huyu hapa anasema kwamba kitu ambacho amekizungumza Hamisa kuhusiana na hizo simu ni uongo. Huyu anasema kwamba naona hiyo simu kuwa yangu. Ana maana gani? Sasa kwamba Hamisa waambie umependeza sana Hamisa. Huyu anasema we love you so much Hamisa Mobetto. Huyu anasema hivi Hamisa kwamba hivi Hamisa anakaripiaje? Yani kasauti kake hako jamani. Anakaripiaje? Yani haya bwana, kwamba Hamisa Mobetto anawezaje kufoka au kukaripia mtu kwa hiyo sauti yake ambayo yuko nayo? Nadhani kitu kama hicho alichokuwa na maisha. Huyu anasema usije ukaachana na Aziz Ki kipenzi. Anasema nitazalilika huku mtaani. Mimi ni shabiki yako sana, nilisema na nikajimaliza kwamba hamtoweza kuachana kamwe. Mimi nawapenda sana jamani. Huyu anasema nunua simu acha ndomboro mkuu. Nunua simu acha ndomboro. Huyu akaja akasema sawa nitanunua asante. Kwa sababu kwamba sio peke yako. Anasema hata mimi huku mtaani nishawavimbia sana. Anasema tutaficha wapi sura zetu. Huyu anasema kwamba yani acha tu, hatimaye kapete kamerudi jamani kwa bosi. Huyu anasema unishinde mimi nitaibika sana mtaani. Huyu anasema mume na mke kwamba mume na mke kuachana sio rahisi, wanaachana wapenzi. Huyu anasema tutavuka tu. Nakupenda sana Hamisa Mobetto. Anasema ila hiyo Infinix hata unipe hela siwezi kuitumia. Hamisa ni mmoja tu, akaweka emoji ya makopa. Anaitwa Mary Msusi, napatikana Dodoma. Okay, kwa sababu kwamba Aziz Ki naye karudi, akaweka emoji ya makopa. Anasema ole wako tukuone na iPhone. Huyu akaja akasema anaona, anasemaje huyo? Anasema waambie, amerudia comment huyo.
Huyu anasema kuwa anasemaje huyu? Anasema my beauty, my beautiful sister, love you so much. Anasema mrembo wa taifa, akaweka emoji ya makopa. Huyu hapa anasema huyu anasema kwamba effortlessly beautiful. Anasema effortlessly beautiful. Na Hamisa akamwambia akamwekea emoji ya makopa kama yote hapa kwamba bwana Hamisa Mobetto ndo mwanamke ambaye ni mzuri asiyetumia nguvu kwenye uzuri wake. Labda kufanya masajari, kufanya sijui manini. Unaona bwana Hamisa yeye ni uzuri wake si wa kutumia nguvu na madaktari kwa wingi. Unaona bwana. Huyu anasema kwamba anasema too many more endorsements my love. Too many more endorsements my love. Hamisa akamwambia thank you my baby, I love you so much. Huyu hapa anaitwa Annie Montana. Huyu hapa akasema akaweka emoji ya makopa, anaitwa Salome T. Na Hamisa akamwekea pia maemoji ya makopa na kusema madam. Jacinta Makwabe akasema the second slide, akaweka maemoji ya moto. Na hapa akaja akasema fanya kazi, acha kuomba. Amemjibu nani huyo? Inaonekana kuna shabiki huko amemuomba Hamisa. Huyu akasema kwamba balozi Hamisa, kaweka maemoji ya makopa, Hamisa akamwekea emoji ya makopa pia. Mama Mobetto akasema balozi, akaweka emoji ya love, Hamisa akamwekea emoji ya love pia. Huyu hapa anasema nilinunua Brenda pale Mwenge, anasema na kulikuwa na promotion. Anasema bado lipo vizuri sana. Napiga kazi alafu la biashara wako vizuri kweli kweli. Hamisa akamwambia Irene, asante sana, hakika bidhaa zetu ni za viwango vya hali ya juu. Haya, yakasema kwamba umenifanya niwe mteja wa hiyo kampuni ya Coditech. Anasema sababu yako Hamisa Mobetto. So huyu hapa anasema mwanzo alikuwa sio mteja wa kampuni hili, lakini kwa sababu ya Hamisa amekuwa mteja wao. Huyu anasema Mama K, akaweka maemoji ya makopa. Mama K tena. Huyu anasema mafanikio yako yamethibitisha uimara wako lakini pia jinsi ambavyo unafanya kazi kwa bidii. Akasema hongera sana mama, hongera sana mama, heads up. Huyu akaja akasema baddest of all time. The baddest of all time. Huyu anasema slide number 1, akanyosha mikono juu na moto. Huyu anasema my role model, akaweka maemoji ya makopa kama yote. Huyu anasema nauza unene na shape mai zangu. Huyu anasema kwamba the shoes. Huyu anasema bi mzuri kweli kweli. Huyu hapa anasema my role model jamani, my role model wangu na kupenda Hamisa.